Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea tiba ya mtoto asiyetembea mapema, tiba ya mtoto kuchelewa kutembea. Nitawapa njia mbili, za tiba, na sababu nyingine zinakuaga ni maumbile ya mwili wa mtoto au ni kurithi kutoka kwa baba au kwa mama. Ila tunapaswa kujitahidi kumfanyie tiba ili aweze ni mwenye kutembea mapema kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto anatakiwa aanze kutembea akiwa na miezi 7 mpaka anapokamilisha mwaka, anatakiwa ameshaanza kutembea kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi akishafikisha mwaka mmoja na bado hajatembea, hapo kuna tatizo. Sasa ni jinsi gani ya kuweza kumtibu? Njia ya kwanza ni rahisi, unatakiwa uchukue mavi ya panya. Wewe mzazi utachukua mavi ya panya, utayasaga. Baada ya kuyasaga, utamchanja kiunoni, mgongoni na kwenye maungio ya miguu pamoja na mikono. Utamchanja mikononi, kiunoni, mgongoni pamoja na miguuni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, tukienda katika somo la pili. Somo la pili natakiwa lifanywe na mama mzazi. Mama mzazi usiku atakuwa amelala na nguo yake ya ndani, na maanisha chupi, alale nayo usiku. Atakapoamka yeye na mtoto atachukua ile chupi, atamkanda kanda nayo mgongoni, kiunoni na miguuni. Baada ya hapo atamchukua mtoto, ataenda kumsimamisha mlangoni. Ni bora zaidi iwe mlango wa chumbani. Amsimamishe mlangoni huku ameshika ufagio. Akisha msimamisha mlangoni huku ameshika ufagio, atamfagia yule mtoto miguu yake yote miwili. Baada ya hapo, ule ufagio atautupa kwa nje. Mama atakuwa amesimama kuangalia nje ya chumba, angalie nje ya chumbani, na mtoto pia anaangalia nje. Baada ya kufanya ile zoezi lake la kumkandakanda na nguo ya ndani, atamsimamisha mlangoni, mtoto anaangalia nje na mama naye anaangalia nje. Atamfagia miguuni, kisha ule ufagio atatupa kwa mbele kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ukifanya hilo zoezi ndani ya wiki moja, mtoto atakuwa ni mwenye kutembea insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.